Mpaka ukatoka mwenyewe ukasimama. Nina chakula leo nikiachia. Hata kama una pesa unakwenda kukusanya mawe ya kujenga kwa mikono yako. Come on now. Ngoja nikwambie leo, Mungu haweki pesa mahali pengine. Mtu mwenye makofi apige. Mungu haweki marafiki wa maana mahali pengine, anaweka ndani ya maono yako. Sikiliza, nimekuambia ukiamka asubuhi, redio inasema gazeti gazeti, ukisoma rais amepunguza bei ya mafuta ya petroli. Hapo mbele unawekewa mtu amemchoma baba yake kisu au mama kisu. Taarifa unayowahi kusoma sio ya petroli. Halo, unanielewa? Wangapi wananielewa? Hiyo inakukolea mpaka unaipiga picha kwenye simu yako kekete, unatuma, unatuma. Kumbe pasipo kujua unaharibu. Huwezi kusoma mtu ametengeneza bwawa la samaki, ametengeneza kuku wa kienyeji, anawapa pumba tu ya kawaida ya mahindi. Hiyo hutaki, unasema imepitwa na nini? Na watu hawataki kwenda mahali panapozalisha milele. Yaani wewe ukijua kuzalisha, unazalisha milele milele. Ukiwa na cheti chako umefaulu sana, umetundika hata watu waone ulivyofaulu. No vision, no maisha. Hujasoma, huna vision, hujatoka. Nina watu wamebana kwenye ukuta. Mungu alikuwa ananionyesha kuna watu wamebana kwenye ukuta, wanapigiwa hapo kwenye ukuta. Wamekaa, hamna hatoki mtu. Shida ni nini? Maono kwisha yamekutana na kitu kizito. Hebu sema kitu kizito. Kitu kizito. Kitu kizito unahitaji kubeba. Unajua, ngoja nikwambie, huwezi kuchagua ni wapi Mungu atapitisha kitu kizito. Angalia Yusufu ninayekuambia, kitu kizito kimeanzia wapi? Tamka. Huwezi kusema kwa ndugu zake kabisa, unaniangalia. Kitu kizito kimeanzia wapi? Hicho ni kitu chepesi kizito. Na Mungu alikuwa hayupo. Hebu mwambie mwenzako CV. Sema CV. Hamjanielewa. Eh? Haujasema kwa sauti. Tatizo lako hautaki kumsoma Yusufu wala Daudi. Wewe unataka kusema Hosana, Hosana mwana wa Daudi. Naomba ulete aliingiaje ikulu. Huyu channel unamsoma hapa. Aliingiaje kuwa mtumishi wa Mungu? Alikuja kujaje? Vitu vinavyoendesha hii huduma au huduma ndani yangu ni mashine inaitwa maono. Mwenye kelele apige kelele. Maono hata yapite katikati ya mwamba. Tatizo lako ume mistake Kombora umelipiga ukamistake, ukakosa kumlenga mtu sahihi. Umemlenga fala, amekuja machoni kwako. Sasa huyu fala ndo unapambana naye. Huyu weka hivi. Kaja mtu anakubabaisha tu uweze kujenga. Yani yeye anakuja anakuambia unajua nimeleta material, sijui nimeleta sijui inaitwa quotation, wewe unataka nyumba humu ndani na umeona nyumba. Nani ametoa nyumba? Mungu amekupa hayo maono akijua wewe ni mtu wa maana. Ngoja nikwambie, wengi mnafanya biashara ya ndizi, biashara ya ndimu, biashara ya kitunguu. Ile unatakiwa wakati uko pale mwambie Mungu, nipe njia yangu sahihi. Kama biashara mimi nimeanzia magadi. Magadi ile ya kuvaa mfuko wa zamani. Sasa nilikuwa ndio maono yangu. Ni maono yangu. Hapa sasa ndipo penyewe. Tatizo la watu wameshindwa kuomba mtu sahihi aje. Kuna watu ambao, narudia tena, wacha niseme na watu ambao hawana. Kuna watu ambao hawana chochote lakini wana maono makubwa ya kufika mbali. Na usifikiri kwamba unaweza kutoka kwenda kuwa rais bila kuwapenda kina Sauli ambao walikuwa marais. Huwezi kuwa mtumishi mkubwa kama huwapendi watumishi wakubwa. Huwezi kuwa na ndoa imara kama wewe unarudi kwenye ndoa zilizolala. Huwezi kupata mume mzuri kama wewe kila siku unakosoa waume za watu. Huwezi kupata mke mzuri kama wewe unakosoa wake. Huwezi kupata gari kama unapambana na magari ya watu. Huwezi kupata. Kama mwalimu mwenzako kakuzidi, acha kumpiga vita. Kama unapambana kumzuia mwalimu mwenzako ili asifundishe, mara unamwekea vikwazo, usitegemee wewe utapiga hatua. Wewe watakukuta na robega moja. Ukipiga watoto wa mwenzako au upige huduma ya mwenzako, usitegemee kusimamisha ya kwako, utasimamisha manyani. Na Biblia ikaenda mbali, msiwaseme watu wangu, msiwanyoshe. Hujapewa karatasi ya kuandika huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, umeambiwa acha. Wangapi leo wanataka nafasi nyingine kwenda juu? Hebu naomba useme kwa sauti, ni rahisi kuporomoka chini hapa. Unaona, unaniona hapa? Ni rahisi maana nanyosha tu mguu nashuka hapa. Lakini hapa ni lazima niwe makini wakati. Ni rahisi mtu kushuka ngazi 10 kwa dakika kuliko kupiga hatua moja. Wacha nikwambie, hii ni kwa sababu ya vita uliokutana nayo. Korobosha karosa remaindabo. Ni rahisi kuacha kufanya. Kuna watu wamezira hapa, ukiwepo wewe hapa, wewe hapa. Kuna watu mmezira kazi mlizokuwa mnafanya, kwa sababu umekwenda tu kifanya, watu wanainuka, unakimbia. Umezira. Umezira hata huduma uliokuwa unaifanya. Umezira hata Wangapi wananielewa? Umezira maombi uliokuwa unafanya. Umezira cheo uliokuwa unatamani. Sikiliza nikwambie, wakati umechoka, maono yanakuja. Unaonekana uko juu sana. Utakutana na wengine wanakuambia umechanganyikiwa. Kwa nini? Umeamini vitu vikubwa vya kutisha. Na wewe mpe mwenzako high five, mwambie kama kweli maono yako unayaruhusu kwenda, kubali vita. Wengine hawataki kutoa mkono. Kubali vita. Lakini kama maono yako hutaki yaende, kaa kimya wala usinipungie mkono, lakini anayetaka punga mkono. Wewe ni mtu mkubwa eti, wacha nikwambie. Leo utatoka kwenye ukuta, utaanza kutembea. Na sisi, wacha nikwambie kabisa, hata sisi watumishi wa Mungu hatutumiki kufundisha watu maono. Tunafundisha neno sana na maupako. Mtu asipokuwa na maono atakuwa anakutesa madhabahuni. Ni mateso. Kwa nini? Hataweza kujua kwamba Mungu hubariki kazi ya mikono. Wavivu wavivu tulionao hawana maana. Watu wavivu kwenye kazi za nyumbani, wapi ni wavivu tu. Nenda kafanye kazi ya kuajiriwa, ni mvivu tu. Kitu ambacho mtu kinamtambulisha ni ile bidii ya maono yake kwamba anataka kufanya kitu kikubwa. Huhitaji kuwa na watu mizigo. Huhitaji kuwa na watu ambao unawalisha wanakula tu wala hawafai kwenye vision yako, ni wapinzani. Na wengi wanajificha kwa sababu hawataki kufanya kazi, wanajificha kwenye vision yako. Mwambie mwenzako lazima umwage watu kadhaa. Haujamwambia? Hata kama ni wapendwa, wapite hivi uweze kutembea. Angalia, ngoja nikwambie, wengine wameshika miguu yako. Ngoja, wengine wameshika miguu. Unajua wamekuja kama mapepo. Wameshika miguu yako, wameshika mikono, wameshika mdomo, wameshika akili, wameshika masikio. Yaani wewe umekuwa wewe, wao ndio unawategemea. Huwezi kujitegemea. Kuanzia leo ujitegemee mwenyewe. Usitamani mtu akusaidie, sema anajitegemea. Mimi sijui kama Wachaga tena wamerudia. Wachaga wako wangapi humu ndani? Wakitolewa vijana pita hivi. Hakuna vijana huko. Na kijana aliyoko kule hizi sio nzuri. Umesikia Masawe? Eh? Hii sio nzuri. Unatakiwa uende na tukutane mwezi wa 12 ukileta mbuzi hapa. Na uzuri Wachaga wana kaunti magari. Umekuja na gari gani yule? Yaani imekuja na mafanikio gani huyu? Ili nalo halina hata maono. Pita hivi. Huyu huyu ndio wanakaribisha. Unajua huu mchujo umekuja kuandika kadi kupitia kwa Wachaga. Ili asiingie mtu yoyote ambaye hana nini? Maono. Nchi imekuwa maskini. Kwenu kumekuwa maskini kwa sababu maono yako hayaleti matokeo. Mnaangaliana hivi tu, mnahubiriana tu kushindwa, kushindwa, kushindwa. Alijaribu akashindwa. Yaani ukishasikia mtu anatembea alijaribu alishindwa, tafuta kiboko.
Sikia mtu anasema, unajua kuna mtu fulani amefungua duka hapa, ameshindwa. Hebu simameni mumuombee, hata mwekee mikono kichwani, maana hayuko salama. Wangapi wananielewa? Umeshindwa mtihani, maono yako usidondoshe. Umenyang'anywa hela yote, zingine zinawekwa ndani ya maono. Mfuko wa Mungu umekaa ndani ya maono. Kama nao mafanikio. Hivi vitu unavyoviona kwa channel, unaona tractor, unaona tela ndani. Na wacha nikunongoneze, bado nina vitu vingi. Niseme nisiseme? Ndege imepaki humu ndani. Rais, si kwamba nimeota tu naenda Ikulu. Nimemwona humu ndani tukielewana ndani ya maono yangu. We, kazi yako wewe kuota majoka tu. Kwa nini usiote watu wanakuinamia? Una shida gani? Usikie au hata nikulenge na jiwe leo. Unaota tu unabeba vitoto unakula vinyama za watoto. Wewe umekuwa fisi. Wewe ni mtu wa thamani kuliko kitu chochote. Iko nguvu inakuhamisha leo. Iko nguvu inakuhamisha. Nataka nikuambie kwanza, niwaambie wote. Huhitaji kikundi cha watu. Huyu hao watu unaowakusanya unaomba harambee, hiyo ni kutapatapa kwa mwanadamu. Hao watu unaokusanya unawaambia nisaidieni, sijui watu mtoto wangu anaolewa. Sikia, wakati unazaa Mungu alimwandalia mtoto wako kitu, ni kwamba wewe uelewi. Wakati anaenda shule uliambiwa wewe utembee na fomu nijazie hapa. Nani amekwambia wewe? Yaani unang'oka, unarudi kwa yule kiwete aliyekuwa mlangoni, waliyekutana na Petro na Yohana, akamwambia halo, habari mzuri, unafanyaje? Niwekelee. Akamwambia we fungua maono ndani, wewe ni mtu ambaye unaweza kutembea. Wanakuja watu walioteremshwa cheo wote, ndio wewe unakaa nao, ni marafiki zako mjini, ndio wewe unaitwa product ya makundi. Product, kitu unachokiangalia kwenye YouTube unakuwa product ya kile kitu. Ukiangalia matajiri kama Kida Dangote, wewe ndio product ya matajiri. Acha ujinga. Soma story ya Bill Gates. Wacha kukaa pee. Vitu vyote vijazavyo nchi ni mali ya baba yako. Bill Gates anaamini. Utasoma vitu vyake tu. Naandika sijui kwenye nini nini. Huyu jamaa alitengeneza Coca-Cola. Huyu nani nani? Mengi si ndio alikuwa Coca-Cola Tanzania? Ndio yeye. Aliamini kwamba katika nyumba ya kila Mtanzania, mimi nipo ndani pale. We mama wewe, nataka uamini katika soko la Kilombero, kama wewe unaenda na mimi, kila mama atakayefika atachukua nyanya zako mbili. Wewe, watu wanaanza kidogo kidogo. Tatizo lako unakuja kumsoma Bill Gates akiwa sasa ni tajiri mkubwa. Utaki kusoma historia. Utaki. Unasema tulimkuta channel anahubiri. Ni mtu mkubwa. Saa nyingine siku hata na suruali na ungaunga. Kila mtu ajione yuko juu. Kila mtu ajione yuko juu.
Watu waliosoma, kuna watu umesoma nao hawana hata bakuli ya kuchotea chakula, na umekutana nao na wanaondoka. Niliwahi kusema hivi, kuna watu ulikuwa darasa moja nao, walikuwa wanapata A, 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 A. Wewe ulikuwa unapata 50, 20. Wewe ulikuwa unapata hata 0 saa nyingine, lakini umelinda maono yako. Nataka nikuambie wewe leo ndio mkubwa wa Arusha. Laiti ungejielewa, leo ni mkubwa wa Arusha. Unalisha mara PC. Wewe ni mama nitilie, unalisha mara PC, unalisha mkuu wa mkoa, anakusikiliza kama unpiga kelele. Watu hawakutafuti kwa sababu hilo likundi ulilolikusanya kwenye moyo wako ni likundi la ajabu. Umekusanya watu wanaoelekea kuzimu. Basi kama umeamua kuwasaidia, waweke kwenye room kama wafungwa. Usiwape wakutawale. Pointi ya kwako ambayo nataka nikwambie, kuna watu wa kuamwaga, kuna watu wanakuganda, kuna watu wanakuharibia maisha, kuna watu wanakuharibia biashara yako, kuna watu wanaharibu maono yako. Watu wengine wasamehe, maana nao shetani anawatumia, wamekuja kwenye machoni kwako. Wala usigombane nao, wasamehe, waache. Acha kusema alichukua milioni 10, alichukua milioni 5 yangu. Waache. Wamechukua na gari lako, wamechukua hata na nyumba, wameng'ang'ania. Waache. Kwenye maono yako angalia nyumba zilizoko na magari yaliyoko. Come on. Leo hii nataka nikuhamishe. Leo hii nataka nikuhamishe. Lazima upate mtu sahihi wa kukuelewa wakati hauna mia. Angalia, wacha niwaulize swali. Kuna watu wamesomeshwa ni mayatima, hata kama ulisomeshwa na majirani, Mungu alikuwa na sababu. Kama makofi ni ya kweli upige sawa sawa. Wewe mama leo umepata gari, kuna mahali ulikuwa unaenda kuchukua ndizi wewe. Kuna mahali ulikuwa unaenda kurasha. Hata kama ulifukuzwa siku ya mwisho, una shida gani wewe? Umejizuilia kwenye kona, unataka uje ukutwe una kitu. Nyosha mkono kama unataka usikutwe una kitu. Biblia inasema kwamba atakuandalia meza machoni pa watesi wako. Sasa hujawahi kuandaliwa. Hata wewe ukiwaandalia unaandaa kwa shida. Eh bwana, ngoja kidogo. Huyu jamaa aisee, watoto wameshaenda Ulaya. Watoto wameshaenda Ulaya. Wameshaenda. Bado wanaenda mwaka huu. Sawa bwana. Watoto wawili double wanaenda Ulaya. Nataka umwambie mwenzako hakuna muujiza wa kushtukiza bila maono. Mwambie kwa sauti. Hakuna uponyaji wa kushtukiza bila maono. Sikia wewe kiwete, kama hujajiona unatembea, hutatembea. Wewe kipofu, kama hujaona unaona miti kama inaenda, hautaona. Wengi mmeacha maono yenu. Mtu alikuwa anasema mimi nataka nisome sijui engineer. Sikiliza, hata kama umesoma ubaharia, ukitaka kuirudia engineer ni rahisi sana. Kinachomtambulisha mtu sio vyeti, ni kilichoko ndani. Kuna mtu mmoja nimkuta mahali ameshika mafaili mengi, Anaingia kwa mkuu fulani, sisemi hapa. Akaniuliza, wewe nao unataka kuingia hapa? Nikamwambia kulikuwa na vitu vyangu nataka nimuonyeshe huyu jamaa, nimesoma, nimefanya nini. Nikamwambia pisha na makaratasi yako bana. Mimi sikuulizwa, niliambiwa mzee una shida gani? Na shida 1 2 3. Sikuulizwa hayo makaratasi yote. Unabeba rundo la na mavyeti na uwezo huna. Pe Mungu akupe uwezo wa kufanya kitu bwana. Unabeba shida kwenye makaratasi, shida. Hata ukionekana wewe ni ombaomba tu, maana makaratasi mengi unayo mpaka wa mwaka 72. Kwa hiyo mtu hawezi kusaidia, lakini mtu akikuona simple asema kaka jamaa aka, mbona kanajiamini sana. Umepoteza uaminifu, kujiamini umepoteza. Hii ni kwa sababu maono huna. Wewe mama, nataka nikuitie mchina pale pale unakouza mboga. Kuna mama pale nilimuitia mchina, sijui yuko wapi leo. Amejenga self na alikuwa anadaiwa kuliko. Wangapi wanamjua? Anauza kiwanja cha watu mara ngapi? Mara mbili. Ananiambia mtumishi, nimekoma hapa leo na uawa. Anakuambia sirudii tena, naomba tu nisaidie hili, sitakaa nirudie. Nikamfundisha, ameacha upande huo, sasa anakarua hela. Nataka niruhusu maono yako yatembee. Habakuki anasema iandike njozi yako ipate kusomeka. Inasomeka wapi wakati imefunikwa? Inasomeka wapi? Kila mtu ana njozi yake hapa. Acha kujikunja njozi ionekane. Achia shingo icheze. Ndio yule kule. Yule kule pale anaishi self. Huwezi kupona ukimwi kama hujajiona wewe ni mzima. Huwezi pona kansa kama hujarekebisha maono yako ya uzima wako. Ile product iliyotengenezeka kwako ya uoga ndio itaonekana kanisani. Ile product ya lidonda hilo, ilo product ya kufa. Huwezi kuhamisha majeneza kwenu kama hujaona watu wanafufuka. Mungu ana uwezo wa kuzungumza na mtu yeyote. Samuel anazaliwa na nani? Na Ana au na dada? Mungu anaongea na mtoto. Mtoto Samuel si mtoto. Lakini hao watoto wa siku hizi, hiyo product ya TV ndio iko kwako. Product hiyo. Unachokiona ni ile chui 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 chui. Chui. Watu wanapigana risasi. Rudisheni watoto kwenye maadili. Na wewe rudi kwenye maadili. Rudi kwenye maadili ya kumpenda Mungu. Dunia imekuja kasi kumfunika Yesu. Kasi. Mtoto mdogo anafungua simu. Anafungua simu vitu ambavyo hujawahi. Kwa nini? Wangapi wanavaaga iPhone? iPhone. Wangapi wameona mtu anavaa iPhone alafu unaona tu anacheza hivi? Product hiyo. Umeona hiyo product? Anacheza ila watu wanamshangaa, anacheza nini? Nini anacheza? Maono yako namna hiyo. Wakati watu wanakuona haufai, wewe unafurahia ndani kwamba tayari naenda kushinda. Roka papa richo korobo papa. Mapito ya Yusufu yanatufundisha nini?
CV ya Yusufu naomba uniambie ni ipi? Sema namba 1 na uandike. Sema namba 1. Kuuzwa na ndugu zake. CV hiyo imeanza kutengenezwa hapa. Ni rais anatengenezwa kwa kuuzwa kwanza, aende darasa. Wengine hapa mmeuzwa, mko madarasani, na wengine wameshakimbia madarasa. Hapa wengine wameshaogopa darasa. Wengi mmeshaogopa kwa sababu ya mapito mnayoyapita. Namba 2, sema kubakwa. Seki urais unavyokuja. Kubakwa. Na nani? Zungumza basi. Wengi hapa hamsemi, mmepita hapo, lakini pale ulitetemeka hata uweze kupiga makofi. Wengi mmepita hapo. Haya, namba 3. CV namba 3. Karatasi ya Yusufu namba 3. Yaani darasa lililopita. Ha? Fungua mdomo sema jela, nitakurushia moram. Huku? Eh? Sikia. Unamhitaji mtu wa kukutambulisha mahali. Ngoja kidogo ushangilie vizuri kama utaelewa. Unamhitaji mtu wa kwenda kuzungumzia ulicho nacho, yani kana kwamba yeye yule si anakubeba. Unamhitaji mtu wa kuku. Hamjanielewa humu ndani. Ngoja nikwambie, vitunguu unavyoviuza kama umeamini katika kutoka, unamhitaji mtu wa kwenda kuelezea vitunguu vyako. Mmenielewa? Sioni kama watu wananielewa. Haya yote yanakaa ndani ya maono yako. Wameshakuwa watu wangapi? Kuna mtu wa kukubeba. Yaani yeye anakubeba. Na kuna watu pia wanaweza yani wakaguswa tu. Wangapi wao wananiombea? Wangapi wao wananiombea? Umeguswa tu unaniombea, sio? Wengine waniombei. Wao wanataka tu mimi niwaombee. Kuna watu wataguswa wakubebe. Nataka nikwambie kuna watu walikuwa wanambeba Musa mikono. Mikono ikilala Waisraeli wanapigwa. Nataka niongee na wewe. Wangapi wanataka kwenda kutambulishwa? Unajua una vyeti vingi na unamhitaji mtu kutoka Marekani. Na kuna mtu utampa chai. Yeye atakuangalia tu, anasema huyu. Anafika mahali kama wale jamaa ambao walikutana na Yusufu gerezani. Wakanyamaza, hawajatoa taarifa. Siku ilifika Mungu akafanya connection. Akasema, akamwambia Farao, kuna mtu akija hapa, hii ndoto yako, yani hajamwambia hivi, kuna rais atakuja kuchukua mamlaka. Sijui kama mnanielewa. Wangapi wanaofahamu? Mungu akufunulie. Mungu akufunulie. Kwa sababu wewe ni mbunge, kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa sehemu fulani, ila unahitaji kupelekwa jina lako. Kuna mahali mtoto wako amesota na umekaa hapa, umemsomesha, umepambana, anahitaji tu mtu huyu, yani kuchukua fomu yake hapa na kujaza hapa, alafu mtoto anaitwa. Na kama ni maono, maono hayakatai kama yamekubali yenyewe mzee, haikatai. Wangapi wanajua haikatai? Kuna watu nimewaombea wako Ikulu, hawana mtu tegemezi, hawana tegemezi na mtu. Wako wizara ya pesa na mmeona wako hapa, na wengine wamefunga ndoa hapa. Mnafikiria nini? Kuna watu wako kwenye mashirika mbalimbali. Kuna mtu anajiona kwamba miaka yake ya kufanya kazi imeisha. Sikiliza, Mungu akikuofa, yani unakula mpaka unasema mimi sitaki sasa, wanakuambia njoo tukaa hapa, hata ukija ukisinzia kwa sababu ya uzee, wanasema tunapenda kukuona, kumbe ni maono. Wanakuambia tufanyeje hapa? Unawaambia neno moja tu, hebu leteni lile file. Una sign hivi tu, unaambia fungueni hapa msome. Unapiga usingizi juu ya meza. Kwa nini? Maono ndio Mungu anatumia kukaa ndani, ndio Mungu anatumia kukuwekea kila kitu unachotaka. Uzima uko ndani ya maono yako. Hujaona ukiimba kwenye mastage, hutaimba. Lazima uone. Hujaona ukihubiri, hutaona. Hutakaa usimame. Utatangatanga makanisa yote. Kwa nini? Hujaona. Ukishajiona huko juu, Mungu lete watu sahihi sasa. Hebu sema Mungu leta malaika wako sahihi. Tena wengine hapa mmefunikwa, mna maono lakini mmefunikwa, hamuonekani. Huonekani, huna, ndio ile inaitwa huna kibali. Hata ukipiga simu inakatwa. Wengi wenu simu zenu zimezuiliwa. Na hii ni kwa sababu ile product ya uoga ya kuvunja ukuta haipo. Umekuwa muoga mno, muoga. Unaogopa ukuta. Yusufu anatoka gerezani. Chawa wako walikuwa shuleni, chawa nao walikuwa darasani. Wakaambiwa sasa saa ya darasa imefika. Anavuliwa zile nguo zenye chawa. Anaambiwa mleteni hapa, mvalisheni nguo joho jeupe. Nataka niseme na wewe, nataka nikuvalishe joho jeupe leo, uingie mahali sahihi. Sijui kama mnanielewa, uingie sehemu sahihi. Kuna biashara zimekwama, kuna watu wa kwenu wamekwama, wanaochukua wanachukua, endelea kulala. Kuna watu wenu wamekwama wote, na wewe sasa umeenda kujichanganya na unalia hapo hapo, tumekufa. Na unasimama na mtu aliyepakwa mafuta na Mungu mwenyewe. Ukitaka kuinuka, usiwapige watu walioko juu yako. Wameinuka ni watu wa dunia, mali zote ni za Mungu. Ukimtii Mungu anakuconnect na yeye, anaamrishwa. Ndio maana wakati mwingine nimekuambia na uache hii tabia ya kuuliza unasali wapi, kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nyani. Wacha kuuliza uliza. Acha kuuliza unaimba kwaya gani. Hao watu wanaouliza mchungaji wako ni nani? Mchungaji wangu ni nani? Mchungaji wangu ni Yesu. Kuna watu wanakuja hapa sio wa hapa, wamekuja kusupport tu, wamekamatwa, wamesupport. Wewe kuna mtu unakaa naye sio milele, ikifika saa ya kuondoka na usilie. Bwana akitoa mmoja anakuletea 10. Sasa wangapi wako tayari kumwaga marafiki? Halo? Wangapi wako tayari kufuta kwenye YouTube? Kero. Kuna watu ni kero, ni mzigo. Ni mzigo. Wanakuumiza. Kila siku wanakuletea taarifa mbaya tu. Yaani anakuambia angalia hiyo habari. Yaani hakuletei taarifa kabisa ya kwamba kuna biashara inafanyika nipate 10,000. Yaani anakusononesha tu, anakusikitisha. Hamsemi. Hajawahi kusema channel amehubiri vizuri tumepona. Hamna. Wangapi wanasema hili somo leo utalitoa? Watalitoa.
Oba anasema watalitoa. Hajawahi kusema hili leo limenitoa. Sikiliza nikwambie, nikigusa maono yako nimewasha taa ndani ya maono yako. Nimewasha taa ndani ya maono yako. Yusufu, hebu mwambie mwenzako Yusufu anakuwa rais hivi hivi. Mwambie kwa kuvumilia. Angalia, shika mdomo hivi. Hana makundi. Mwambie hana makundi. Ni yeye na Mungu wake. Hana WhatsApp. Wakati nakuja kuanza huduma, nilipambana na watu wakubwa haswa. Wakubwa. Nikawa najiuliza, hivi huyu mtu haoni mimi ni mdogo? Kumbe anakiona kitu.